DADA YASINTA, karibu sana.
Asante.
Kwanza nimefurahi na kuona una smile muda wote.
Asante. Na mimi pia nimefurahi kukuona.
Haya, nashukuru. Karibu sana kwetu. Umetokea wapi?
Nimetokea Gongo la Mboto.
Na umetusikia wapi?
Niliwasikia kupitia TV. Ni muda mrefu na kuona kupitia TV.
Okay.
Ndio. Ila Jumapili nadhani ya wiki iliyopita.
Okay.
Jumapili leo wiki iliyopita katika kuangalia kuna kipindi cha 50 kwa 50.
50-50 na mama.
Katika kuangalia pale ndo kuna kitu uligusia kuhusu kazi. Nikawa nimeona tangazo pale na namba za simu chini zinapita pale kwenye screen.
Okay. Yes.
Kwa hiyo katika kuona na mimi na uhitaji wa nini? Wa kazi.
Wakazi.
Umeona? Nikawa nimechukua namba zile. Nikasema hivi ni kweli. Nikasema mbona kama siamini? Nikachukua zile namba, nikasema ngoja nijaribu kufanya nini? Kupiga. Na kweli kupiga kweli nikaitambulisha majina yangu, umeona? Vizuri tu anaongea na wewe vizuri kikarimu. Kwa nimeongea pale wakanipa maelekezo, nikasema basi sawa, nitajiandaa nitakuja. Ndio.
Okay, kwa hiyo ndo ukajiandaa ndo umekuja.
Ndo nikaja hapa.
Umepokelewaje?
Nimepokelewa vizuri kwa kweli. Vizuri sana.
Okay. Una malengo gani Yasinta?
Mimi malengo yangu mimi natamani kumjengea mama yangu.
Wewe huyo. Ha, yani wewe umekuja unaanza kujengea mama. Why? Kwa nini?
Kwa sababu najisikia vibaya kuona mamangu mpaka kwa sasa yupo kwenye upangaji, afu ni mamangu ni single.
Ni single mother.
Mother single, ndio.
Okay. Baba yuko wapi?
Alishatengana kipindi mimi bado nipo mdogo sana.
Okay, kwa hiyo umekuwa na mama.
Nimekuwa na mama, afu isitoshe kuna wadogo zangu pale wawili.
Wangapi? Okay.
Ndio.
Wako na mama.
Wapo na mama.
We ulikuwa wapi wakati unatuona? Ulikuwa na mama au ulikuwa kivyako? Mbona umestaki? Ulikuwa kivyako, ulikuwa na mama, ulikuwa umeolewa, ulikuwa umepanga, ulikuwa na boyfriend, ulikuwa yani vitu vya kawaida kwa wasichana. Yani wewe ndio maisha yetu. Lakini ukishaona haya maisha haya siyaelewi, ndio unaamua ngoja niende nikajikwamue kivingine.
Umeongea hivyo imeniuma kwa sababu gani?
Yeah, I know. Me, I know. Najua maisha ya wanawake wengi ni ya kawaida kabisa. That's why I'm here kuwaonyesha njia ambayo ni sahihi. Na hata kama kuna mahali alikuwa ameenda pamekuwa ndivyo sivyo, it is okay. Tuna learn kwa experience. Experience ndio zinatufundisha.
Yeah, of
Ndio.
Na huhitaji kuona aibu, ila unatakiwa kuitumia experience yako kujijenga zaidi.
course.
Ndio maana mimi stori zangu zote za maisha zote nimezimiliki nazitumia kuwafundisha wengine, kwa sababu sitaki zinifanye nijionee aibu au nijione nimepungukiwa au nijione sina value.
Ndio. Ndio. Ndio.
No, natumia historia zangu kujijenga.
Yes.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo anything ulichokipitia unatakiwa ukitumie very bold. Kishike na umwambie mtu usifanye hivi na hivi na hivi kwa sababu mimi nimefanya na sijaona faida yake.
Ndio.
Yes. Haya, karibu.
Kwanza mi mkoani kwetu ni Geita. Geita kwa mamangu mimi ni mtoto wa tatu.
Okay.
Ndo mtoto wa kwanza wa kike mkubwa, ila na kaka zangu wawili. Kwa watoto wa kike mimi ndo wa kwanza.
Okay. Okay.
Ndio, na umri wa miaka 20. Mimi kusema ukweli nimeanza kufanya kazi za ndani nikiwa mdogo.
Mdogo umri gani?
Nilikuwa na umri wa miaka 10.
10. Okay. Za kuajiriwa ulikuwa nyumbani unasaidia, ulienda kwa watu kufanya?
Kwa watu.
Kwa watu.
Ndio.
Okay. Yaani miaka 10 ulikuwa unakulipa?
Ndio, nilikuwa nalipwa.
Unalipwa.
Yaani nilikuwa na umri wa miaka 10, nilikuwa mdogo.
Unafanya kazi za ndani.
Ndio.
Hizo zinaitwa ajira za utotoni. Kabisa kabisa. Na kuna watu bado wameshikilia vitoto vidogo. I know kuna watu kwenye familia zao wameajiri watoto.
Yeah, ni kweli.
Hiyo ni kinyume na utaratibu na sheria zetu za nchi, na zinaitwa ni ajira za utotoni.
Ndio, ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwaje? Huyo mtu ilikuwaje akakuchukua na miaka 10 akakuajiri?
Sijajua ilikuwaje, maana mimi nilikuwa na kipindi babangu na mamangu walivyotengana, mimi nimelelewa na mamangu wa kambo. Nilikuwa naishi na nilibaki kwa baba.
Ah, ulibaki kwa baba. Okay.
Ila maisha niliyokuwa naishi sio maisha mazuri kwa kweli, sitaki hata kuyakumbuka.
Okay.
Maisha ya changamoto sana.
Maki niliteseka sana, nilipigwa nyima chakula, muda mwingine unakatazwa kulala ndani. Wakati huo vyote hivyo nafanywa ni babangu akiwa hayupo. Baba kaenda kazini huko kutafuta. Kwenye machimbo chimbo Geita ndo alikuwa anafanya kazi.
Okay.
Siku babangu akirudi mimi ndo naonekana kama napendwa, naitwa mwanangu, babangu akiwa yupo mimi naitwa mbwa. Unaona? Basi ndo hivyo. Nimekaa pale kipindi chote hicho mimi toka babangu na mamangu wametengana, anasema nipo mdogo, sijui nilikuwa na mwaka mmoja, sijui ngapi, sijui. Unaona? Kwa hiyo nimekaa pale kwa mamangu mlezi. Nimesomea pale. Baada ya kutoka pale babangu sasa alivyokuja, akawa amepata tena mwanamke mwingine ukiachana na yule mamangu mlezi.
Ehe, huyo alikuwa anakutesa mwanzo, mama wa kambo.
Ndio. Mpata Akaachana naye.
Akaachana naye tena au? Mhm.
Kapata mwanamke mwingine.
Mhm.
Ndo wakawa wameoana, wakawa wameenda kuishi sehemu nyingine.
Wewe sasa?
Kwa hiyo mimi nilikuwa nimebaki pale na yule mama.
Aha, huyo sasa ambaye alikuwa anakutesa.
Ndio, nilikuwa nimebaki pale na yule mama.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa naishi pale.
Mhm.
Maisha ndo yakazidi kuwa magumu. Kwa sababu vile babangu yupo, babangu at least kidogo alikuwa na upendo na mimi. Kwa sababu kwa kipindi kile pale mimi ndo nilikuwa mtoto wa kike tu peke yake. Yule mama alikuwa bado hajapata mtoto, ndio wa kike.
Mtoto. Sasa kwa nini akuondoka na wewe huko kwa huyo mwanamke wake watatu?
Sijajua kwa sababu yule mwanamke naye alimuoa akiwa na mtoto, alafu pia alikuwa na ujauzito. Umeona?
Huyo watatu sasa.
Huyo watatu. Kwa hiyo ameondoka huko akaniacha pale, hali ikawa ngumu.
Akakuacha pale.
Yule mama naye akaona kwa sababu ana watoto 6, watoto wa kwake jumla na mimi nilikuwa wa 7. Na hapo sasa baada ya hapo alikuwaga nimeshapata wadogo zangu wa kike, ila kwa bado vidogo sana.
Eh? Wote alizaa na baba?
Ndio, na baba.
Okay.
Vilikuwa vidogo sana. Ndio vya mwisho. Kwa hiyo tumekaa pale, akawa muda mwingine naambiwa mimi niende shambani. Wakati huo kipindi hicho nilikuwa mdogo kama miaka 8 au 9. Naambiwa nikalime, yani niseme nini, nikalime.
Vinaeleweka hivyo. Vinaeleweka. Yeah, wakati mwingine sio kwamba ni ubaya.
Nikalime matuta 10. Naambiwa na kufikia saa ngapi umesharudi hapa nyumbani. Kwa hiyo naamshwa asubuhi sana, naenda huko kulima, baada ya hapo unarudi nyumbani. Ukirudi nyumbani kazi zinakusubiri. Kwa umri huo nilikuwa mdogo. Naenda kuchota maji, muda mwingine nalazimisha nibebe ndoo kubwa, shingo inateguka inageukia upande wa huku.
Bado mdogo.
Mpaka wananiambia wananitafutia mtu anayetumia mashoto, akikaa labda kama vile nimejisahau ndo aje anigeuze shingo ikae sawa katikati, maana ilikuwa inageukia hivi shingo sababu nikulazimishwa kubeba ndoo kubwa za maji.
Yes.
Kingine nilikuwa kabla sijaenda shuleni naambiwa kwanza labda niamke saa 12 ile kamili, naambiwa nikachote maji. Maji menyewe unajua mambo ya vijijini, maji ni mbali. Kafate maji ndoo 2, ukimaliza ndo uende shuleni. Muda mwingine unaambiwa labda uchochee maharage, yakishaiva ndo uende shuleni. Unaona? Kwa hiyo elimu yangu ilikuwa ni ya kusuasua, nikienda shuleni sina amani. Nawaza tu nyumbani, huko nyumbani muda wote tu. Yaani nakosa amani, nakosa raha.
Nakosa raha.
Yaani mpaka babangu awepo mimi ndo nakuwa na amani moyoni. Kwa hiyo basi baada ya hapo yule mama akawa amechoka kukaa na mimi, akawa amempigia mamangu simu. Kwa sababu mamangu yupo Geita, Geita mjini. Maana sisi tulikuwa tunakaa Bwanga. Akampigia simu mamangu, mimi nimechoka kukaa na mwanao, kila abiria achunge mzigo wake. Kwa hiyo njoo uchukue mzigo wako.
Huyo sasa, huyo mama wa kambo sasa.
Anampigia mamangu simu kamwambia.
Okay.
Mama anauliza kwa sababu mimi sikukaa na mamangu kwa sababu gani? Babangu alivyokatika kutengana kwao, babangu alining'ang'ania mimi nikae pale. Nisiondoke na mama yangu.
Lakini naye ndio hivyo akaja tena akakubwaga kwa mama ambaye sio mama yako.
Ndio. Ndio.
Maana yake bora ungebaki kwa mama aliyekuzaa.
Ndio, ni kweli. Kwa hiyo ndo mamangu akawaga amekuja hiyo siku, ndo nimetoka shambani, nimeambiwa nikalime matuta 10, kufikia saa 4 nimerudi nyumbani. Umeona hiyo siku nimekuja natoka shambani na kijembe changu, mama anashangaa ananiambia wewe siku hizi unajua na kulima. Umeenda mwenyewe? Nikamwambia mama nimeenda mwenyewe. Mama kusema chochote. Basi nikawa nimekuwa pale, nilifurahi kumuona mamangu. Kaka zangu Mamangu namjua kwa sababu babangu alikuwa ananipeleka mara kwa mara, alikuwa ananipeleka kwa mamangu kumsalimia.
Ulikuwa unamjua? Okay.
Kwa sababu kipindi hicho mimi ndo nilikuwa mtoto wa mwisho kwa mamangu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naenda kumsalimia.